Mchana wenzako wanakula, wewe umekaa kwenye nini? Kwenye maombi na kumuomba Mungu kwenye mahitaji yako. Lakini kuna maombi mazuri ya masaa 12, kuna maombi mazuri ya masaa 24, kuna maombi mazuri ya masaa sijui 72. Haya yote ni maombi yanayokusaidia wewe. Kwa nini? Tunapoomba vifungo vya uovu vinakatika. Inawezekana hapo ulipo unapofunga na kuomba vile vifungo vya tamaa, vya wizi, vya uzinzi, vya ujinga, vifungo vya shule. Sasa ili vikatike vile vifungo, unahitaji kufunga na kuomba. Usipofunga na kuomba, utashangaa ile roho imekung'ang'ania. Kwa nini? Wenzako wanakuita, wewe ulisoma, wewe utaishia wapi? Kwa sababu kuna kifungo umefungwa. Kwa hiyo ninapofunga na kuomba, unalegeza. Soma katika Biblia yako, unalegeza vile vifungo. Kwa hiyo kuna vifungo vingine, vifungo vya magonjwa. Kuna watu ni wagonjwa, ni wadhaifu kwenye kila eneo, akifika tu shuleni anaumwa, hicho ni kifungo. Mungu anaweza kutufungua kupitia hilo. Jina la Yesu libarikiwe. Nani amenielewa?